Ndio. Aya, mtazamaji, tumerejea tena kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kutazama Baragumu Live kutoka hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Kama ambavyo nilikuahidi hapo awali kwamba studio nitakuwa na wageni hapa ambao tayari wamekwisha wasili na tutakwenda kuzungumzia mada isemayo kuimarisha usuluhishi wa migogoro mbadala kama mbinu inayopendelewa ya kutatua migogoro nchini Tanzania. Hii ndiyo mada yetu kuu ambayo tutakwenda kuzungumzia kwa siku ya leo, na ni furaha kwelikweli kuwa na Mheshimiwa Zahra Abdalla Maruma ambaye ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu kituo cha usuluhishi. Karibu sana Mheshimiwa. Ndiyo. Na lakini pia tuko na hakimu mkazi mwandamizi Mahakama ya Wilaya ya Ilala Mheshimiwa Mohamed Burhan. Karibu sana Mheshimiwa. Ndiyo, ni furaha kweli kweli kuwa na ninyi kwa siku ya leo tuweze kuzungumzia kuhusiana na kuimarisha usuluhishi wa migogoro mbadala kama mbinu inayopendelewa ya kutatua migogoro nchini Tanzania. Mheshimiwa Maruma, kwanza tuanze kuzungumzia hili swala kwamba kwa nini tunapaswa kuimarisha usuluhishi wa migogoro mbadala kama ni mbinu ambayo inapendelewa kutatua migogoro hapa nchini Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Ndiyo.
Tunazisema kama ni njia mbadala, lakini usuluhishi unatakiwa kuwa ndo msingi wa awali wa kuanza kutatua migogoro katika jamii.
Ndiyo.
Tunakuwa na shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kifamilia. Kwa hiyo kunakuwa kuna mahusiano ambayo lazima yale mahusiano wakati mwingine huwa unasababisha migogoro.
Ni kweli.
Sasa mfumo wowote mzuri katika nchi, pale migogoro inapojitokeza, basi lazima uwe mfumo huo unaweza kutatua ile migogoro kwa haraka. Tumezoea tukiwa tuna migogoro huwa tunaenda mahakamani.
Ni kweli.
Sasa mahakamani kuna taratibu zake, wakati mwingine ni ngumu na huchukua muda mrefu, na ili sasa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuokoa ule muda, zile taratibu ngumu, tunatumia njia ya usuluhishi kutatua mgogoro.
Ndiyo.
Na hili jambo wala sio kitu kipya. Ukiangalia toka karne za mababu, kuna mifumo tuliokuwa nayo kwenye jamii ya kutatua migogoro kabla hata haijafika mbali, na ni hiyo hiyo ambayo sasa tumeiboresha, tunaiona kama ni njia mbadala, lakini kimsingi ndio ilikuwa mifumo ya awali ya usuluhishi.
Ni kweli. Ya awali. Ndiyo.
Kwa hiyo usuluhishi una nafasi kubwa kwenye utatuzi wa migogoro. Unaanza kutamka kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye ibara ya 107 a kipengele cha pili, ibara ndogo ya pili kipengele cha D kinataja, tunatambua kwamba mahakama ndio ina jukumu la mwisho la kutoa haki, lakini utaona kwenye katiba mahakama yenyewe inasisitizwa kwamba wakati inatoa haki kwenye jinai na madai lazima isisitize matumizi ya kutumia usuluhishi, yaani wale wenye migogoro baina ya wenye migogoro, kwamba wale wenye migogoro wapate fursa ya kupata suluhu wao wenyewe, wakati mwingine ni nje ya mahakama.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo kama inashindikana kufanyikana nje ya mahakama, basi utaona hata wakifika mahakamani wakati wameshafungua shauri lao, bado tena sheria inakuja inawapa ile fursa.
Ndiyo.
Kwa hiyo usuluhishi una nafasi kubwa sana kwenye utatuzi wa migogoro, na haikuishia hapo kwenye katiba.
Sawa sawa.
Tunaona kwenye dira yetu ya 2050. Kwenye dira ya 2050 usuluhishi pia umepewa ni eneo muhimu sana, maeneo ya kipaumbele katika utatuzi wa migogoro.
Ndiyo.
Kwenye msingi mkuu wa dira ni unaongelea mambo ya usalama, utulivu na amani. Utawala bora, usalama, utulivu na amani.
Ndiyo.
Bila kuwa na hicho kitu kwenye nchi, usitegemee kwamba utakuwa na maendeleo. Maana yake ni nini? Kwamba tukisema kwamba migogoro haiepukiki, lazima ijitokeze kwenye jamii, kwa sababu kuna shughuli za kiuchumi, kuna shughuli za kifamilia.
Ni kweli.
Sasa watu wakiwa wanashughulika na migogoro wakaacha zile shughuli za kiuchumi, basi hilo taifa lazima litalegalega kwenye mambo ya uchumi, kwa sababu watu watatumia muda mwingi sana kwenda kwenye kutatua migogoro yao, ambayo tena tukifuata ule utaratibu wa mahakamani ambao nasema ndo mgumu zaidi.
Ni kweli.
Kwa Kwa hiyo utaona tunavyoenda kujijenga kwenye kutumia haya matumizi ya usuluhishi ambayo yanatamkwa sasa kwenye hii dira.
Ndiyo.
Dira inasema kwamba jamii bora ni ile ambayo inaweza kutatua migogoro yake kwa amani, unaona, kwa utulivu. Kwa hiyo tukijenga utamaduni wa kujenga jamii zetu ambazo zinatumia njia ya maridhiano, busara katika utatuzi wa migogoro, moja kwa moja tunaijenga jamii ambayo ina misingi bora ya kutatua migogoro ambayo itajitokeza, na hiyo itapelekea sasa kuchochea kwenye mambo ya uchumi, kwenye mambo ya kibiashara.
Ndiyo.
Watu watakuwa hawashughuliki sana na migogoro, badala yake watakuwa wanafanya zile shughuli za kiuchumi.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Lakini pia kwenye maandiko yetu ya dini yanatusisitiza, ukiangalia kwenye Qur'ani kuna sura ya 9 aya ya 10 inahimiza upatanishi baina ya wale wenye migogoro.
Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu anasema wale wanaowapatanisha wenzao basi patanishaneni ili mrehemewe.
Heri wapatanishi.
Hiyo heri wapatanishi ni Mathayo 5:9. Sema heri wapatanishi maana yake wataona ufalme wa Mungu.
Mheshimiwa uko vizuri sana.
Kwa hiyo unaona usuluhishi unapewa kipaumbele kila ngazi, kila sehemu.
Ndiyo.
Na ndio maana leo tuko hapa.
Ndiyo.
Huu ni moja ya mkakati.
Ndiyo.
Mahakama kama yenye jukumu la kutoa utoaji haki, jukumu lake la mwisho la utoaji haki, moja ya mikakati ni kutumia usuluhishi.
Ndiyo.
Na mahakama huwa haifanyi kazi peke yake. Tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Sasa kwenye nchi yetu tuna sheria nyingi sana zinatoa fursa ya usuluhishi, lakini jamii haizielewi, wanakimbilia mahakamani.
Ndiyo.
Lakini nao wakifika mahakamani kuna sheria ambayo inawapa, sheria ya madai inawapa fursa tena ya kufanya usuluhishi.
Ndiyo. Usuluhishi, ndiyo.
Lakini sasa tunataka tuijenge ile jamii ambayo tunaisoma kwenye dira kwamba hebu tuanzie huko, tufanye usuluhishi kwenye level zetu za kijamii. Sasa hivi kuna sheria ina wapatanishi binafsi, kuna wasuluhishi, ziko taasisi ambazo zinafanya usuluhishi.
Ndiyo.
Hebu jamii iende kule itatue migogoro yao kwa haraka, kwa gharama nafuu, ndani ya muda mfupi, bila ya kufika mahakamani.
Ndiyo.
Wanaweza kumaliza tatizo lao kule wakaendelea na shughuli za kiuchumi.
Ndiyo. Ya, ni kweli.
Ndio.
Kwa sababu wanasema pia muda ni mali kwa sisi wafanyabiashara na wakulima na watafutaji, mheshimiwa, kwa sababu ile kwenda rudi kwenda rudi kufuatia kuna mambo ambayo huko unakwamisha ili isiweze kuendelea.
Ni sahihi.
Sasa kuna mwingine huenda anatazama hivi sasa ni aina gani ya migogoro hiyo ambayo tunaizungumzia ili tuende sawa, kwa sababu hapa kuna madai lakini pia kuna masuala ya jinai pia. Isije ikatokea kwamba mtu ndani ya familia, kuna vitendo ambavyo hakimu najua vinatokea saizi hapa, kafanya ukatili ndani ya familia au kabaka mtoto wa mtu fulani ndani ya familia. Sasa tukae tusuluhishe jamani. Ni mfano aina gani ya migogoro hiyo?
Sawa.
Au hili limekeje? Huenda na yenyewe linapaswa kusuluhishwa hili?
Sawa.
Ndio.
Na nashukuru sana. Kwanza ni swali zuri ambalo pia ni kwa ajili ya watazamaji waweze kuelewa. Migogoro unaweza kusema inasuluhisha aina yote, lakini kwenye masuala ya jinai, jinai inakuwa sio kwanza ni kesi ya jamhuri.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba inakuwa ni kitu ambacho pia kimemuumiza mtu, si ndio? Kama mtu amebakwa, ulivyosema mfano mzuri, kabakwa, kapigwa, kauawa, umeona ile ni kesi dhidi ya jamhuri.
Kauawa.
Kwa hiyo ile haiwezi kuingia kwenye migogoro ya kuisuluhisha. Kwa sababu mfano ukiwaambia kwamba mtu umemuua mwenzako, tusuluhishe, maana yake kwamba tukubaliane kwamba labda ulipwe, haiwezekani. Huwezi kuithaminisha mwili wa mtu kwa pesa au kwa nini.
Ni kweli.
Lakini sasa ile kesi inakuwa ni ya jamhuri, na wale watu wanapelekwa mahakamani na wanapelekwa polisi, nafanyika uchunguzi na inakuwa ni kesi inashughulika katika namna ile.
Ndio. Ndio.
Lakini migogoro ambayo ninazungumzia hapa ambayo inafanyiwa usuluhishi ni migogoro ya aina ya madai, ambayo madai yako ya aina nyingi.
Okay.
Sasa hata ulivyosema kwamba mgogoro mfano kama ni wa ndoa, kama ni wa kawaida, mgogoro wa ndoa wa kawaida, labda watu wamegombana, wanataka labda waachane au wafanyaje, basi kuna taasisi maalum ambazo zitafanya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, ambapo watu wanaitwa, wanakaa, wanasuluhishwa, ambao wanaweza kufanyika katika misikiti, viongozi wa dini wanafanya. Kuna taasisi maalum za kusuluhisha migogoro ya ndoa zipo ambazo wanakaa katika mabaraza ya kata, pia wapo wanafanya katika kama zile pale, wanafanya migogoro ile pale. Lakini sasa kwa mahakamani sasa makesi za madara wana migogoro yao, ndio wanakuja sasa kwetu sisi ambao mahakamani kuna ile hatua ya lazima ya usuluhishi ambao watu wanasuluhishwa.
Ndio.
Lakini haidhuru kwamba sio lazima kwamba usubiri mpaka kesi ifunguliwe ndio uje kwenye usuluhishi.
Unaweza ukafanya usuluhishi hata kabla ya kesi haijafanyika. Ndio maana kuna watu ambao alivyosema mheshimiwa hapa, kuna wasuluhishi binafsi. Unaweza ukaona mgogoro wako mkaenda kwa msuluhishi binafsi mkaongea mada yenu na mkamaliza kwa amani. Na kwa kesi ambazo ziko mahakamani ni takwa la kisheria lazima zifanyike hatua ya usuluhishi, ambao wakija mahakamani baada ya kufungua shauri lao watafika hatua baada ya nyaraka kukamilika wataingia kwenye usuluhishi. Hasa pale atateuliwa msuluhishi ambao atakuwa ni sio yule ambaye anasikiliza kesi. Atakaa kwa ajili ya kuongea na wale wadau, wataongea. Wakitokea wamefanikiwa, basi yale makubaliano yao yatakuwa yana nguvu sawa na hukumu ya mahakama. Kwa hiyo itakuwa tena sio, itakuwa na wanakuwa wameandaa hukumu yao wenyewe. Unajua hukumu ikiandaliwa na mheshimiwa hakimu, mheshimiwa jaji anaamua mmoja akashinda. Lakini wakiingia kufanya katika masuala ya madai ya kawaida,
Ikiandaliwa na hakimu au jaji, mmoja anapaswa anatamkwa ameshinda.
yes, ni kwamba mmoja anatamkwa ameshinda. Ndio.
Hakuna kusema wote mmeshinda, kwa sababu kushindwa pia ni haki.
Hapana. Lazima mmoja ukishindwa ni haki yako, lakini pia unaona pale pia una nafasi pia kukata rufaa.
Ndio.
Sasa unaona sasa kwenye usuluhishi ni kwamba mkikaa mkaongea, nyinyi ndio mtakuwa na nafasi ya kutengeneza hukumu yenu wenyewe. Na raha ya kutengeneza hukumu yako mwenyewe maana yake ni kwamba mnatafuta zile namna rahisi ya kukamilisha jambo lenu kwa amani. Utaongea bwana, mimi kama labda mfano na madai ya kudaiana pesa, mimi uwezo wangu wa kulipa labda baada ya miezi 6. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema kama miezi 6 sawa, na mimi nitakubali, utakulipa, utalipaje? Labda nitakulipa hata 100,000 kila mwezi, 500,000 kila mwezi, nitegemea na uwezo wake. Yule upande wa pili akiridhika, maana yake yale maamuzi makubaliano mnayoandika. Mkiandika mahakama kuna nyaraka inaandaa inaitwa Consent Settlement Order au hati ya ambayo ndio inakuwa sawa na hukumu ya mahakama.
Ndio.
Itaandikwa na ikitokea mtu hajatekeleza ile makubaliano yataenda moja kwa moja kwenye utekelezaji. Kwa hiyo unaona kwamba sio rahisi maamuzi kama yale kufanyiwa rufaa kwa sababu mmeamua wenyewe na ni rahisi kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo unasema ni unaitaila mwenyewe maamuzi yako mwenyewe. Kwa hiyo kama nilivyokujibu swali lako ni kwamba kwa kesi za madai zinaweza zikafanyika usuluhishi vizuri, kesi ambazo ziko mahakamani na hata ambazo haziko mahakamani zinaweza zikafanyika usuluhishi.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Ndio. Na huyu msuluhishi ambao tumemzungumzia anachaguliwa na nani? Na wao wenyewe au mahakama inamchagua kuwa msuluhishi mtu mara baada ya kufika mahakamani?
Okay.
Ndio.
Hili sasa ndo swala la elimu, watu wakaona ule umuhimu wa usuluhishi.
Ndio.
Panapotokea mgogoro, wale wenye mgogoro wenyewe, kwa mfano sisi tuliingia mkataba, mimi na wewe tumeingia kwenye mkataba, tuna makubaliano yetu pale.
Ndio.
Ikatokea sasa aidha imeshindikana kutekeleza kwa sababu inawezekana sababu yoyote tu, tukashindwa kutekeleza vile vipengele vya kwenye mkataba. Sasa pale lazima kutakuwa kuna kutokea mgogoro, si ndio?
Ndio.
Kutofautiana. Sasa wakati mwingine kwenye ule mkataba wenyewe, wale walioingia mkataba wanatakiwa kuweka kifungu kule chini wakisema kwamba endapo itatokea mgogoro, basi tutaanza kutumia njia hii kutatua mgogoro.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo wanaposema vile, wale wenyewe wanatakiwa wachague msuluhishi. Yaani wanachagua sasa, tumeshafika, huu ni mgogoro, nafikiri hatuwezi kuongea sisi, tunahitaji mtu wa tatu.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo wenyewe wanaweza wakamchagua. Na sasa hivi nimekuambia sheria inatambua wapatanishi binafsi kabla hata mtu hajafika mahakamani. Kwa hiyo wenyewe wanaweza wakaamua wakaenda kwa msuluhishi X, wakapeleka lile jambo lao.
Ndio. Sawa.
Yule msuluhishi au mpatanishi kazi yake kubwa yeye ni kuwafanya wale watu waongee.
Okay.
So unajua panapotokea mgogoro mtu atakuwa na hasira, kutofahamiana,
Huyu anazungumza vyake, huyu anazungumza, lazima yupo mtu wa katikati hapo.
wa katikati ambaye hana upande wowote, huyu tunamuita mpatanishi.
Hana upande wote, ndio. Ndio.
Kwa hiyo atakaa pale anawafanya wale watu waongee, kuwaongoza. Unaona? Kwa hiyo wana fursa ya kuchagua wenyewe. Sheria ilivyo sasa hivi, kama ni shauri limeshafunguliwa mahakamani, likifikia hatua hiyo, yule jaji au hakimu anayesikiliza ile shauri anawauliza wale wadau, je, mna mtu yoyote mnafikiri anaweza kuwasuluhisha?
Ndio. Okay.
Kwa kuangalia listi ya wale wapatanishi binafsi ambao wapo kisheria, wameshapewa ile naamini wamepewa ile nafasi ya kusuluhisha.
Ndio.
Lazima awe amekuwa amepitia sheria fulani, amepitia vigezo fulani vimethibitishwa, amepewa ile certificate ya kufanya usuluhishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wao kama hawana sasa, hawajui au wana mtu wao, watasema sisi tunamtaka fulani.
Na huyo mtu haijalishi kwamba amepitia hizo, nyinyi mnamtambua au namna gani?
Sasa kisheria kuna ambao wanatambulika na wizara wapo.
Na mahakama na wizara, ndio?
Ehe.
Ehe.
Wale wakishapitishwa na wizara wanakuja kuomba mahakamani.
Mm. Ndio.
Wakiomba mahakamani, tunawachukua kama wasuluhishi binafsi ambao wanafanya kazi pamoja na mahakama, ambayo sheria imeanza lakini bado haijaanza kutekelezwa kwa upande wa wapatanishi wa nje ya mahakama.
Mm. Ndio.
Lakini sasa ikitokea mtu anasema mimi ninamjua fulani, yuko sehemu fulani, mahakama itakachojiridhisha ni kujua kwamba huyu mtu amesajiliwa, anaweza kupractice, yani kufanya usuluhishi kwa mujibu wa sheria.
Mm. Mm. Mm.
Ikiridhika basi wanawapeleka kule.
Wanampelekea huko, ndio.
Yes.
Sawa sawa.
Lakini kama unakuwa hawana ile, hawajui ni nani na nini, basi mahakama huwa inawachagulia kule kule, either ni jaji au hakimu.
Okay.
Ehe, ambaye hasikilizi ile shauri. Yeye kazi yake itaenda kufanya usuluhishi, akimaliza basi.
Ndio. Kusuluhisha. Ndio.
Maanake usuluhishi pia una taratibu zake, una kanuni zake, kwamba usiri ndo kanuni ya kwanza.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo atakaye wafanyia usuluhishi wale watu wenye mgogoro, basi hapaswi tena kushughulikia lile shauri, kwa sababu anajua vitu vingi sana ambavyo viliongewa ambavyo ni siri kwenye ule mgogoro.
Mm. Ndio.
Ehe, kwa hiyo wako wasuluhishi binafsi nje ya mahakama na wako wale ambao ukishaingia mahakamani, mahakama itakupa kwa mujibu wa orodha au jaji au hakimu, wote hao ni wasuluhishi.
Mm. Mm. Ndio, sawa sawa. Ndio. Mm. Mm. Huu utaratibu umeleta matokeo gani?
Kwanza unajua, kwa mujibu wa kasi ya maendeleo ya sasa ilivyo, dunia nzima inaangalia njia nyepesi na rahisi za kumaliza migogoro.
Ndio.
Kwa hiyo Tanzania sio kisiwa, nayo iko humo humo ndani ya dunia. Kwa hiyo njia mbadala hizi ambazo tunaita mbadala, ambazo mimi naweza ita ni za msingi, ndio zinazofanya haraka kwenye usuluhishi wa migogoro.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo utaona watu wote wenye mikataba sasa hivi lazima wanaweke hicho kipengele kwamba ikitokea kuna mgogoro basi tutaanzia huku, sio mahakamani.
Mm.
Kwa hiyo wenye mikataba ile inawagaidi.
Mm.
Kuna swala linaitwa, yani kuna kwenye hizi njia mbadala za utatuzi wa migogoro ziko kama tano.
Mhm.
Kuna arbitration, alafu kuna mediation, kuna conciliation, kuna nini.
Mm.
Kwa Kiswahili sasa ukizitafsiri unaziona zote, kwa sababu tumeweza kuanza usuluhishi, usuluhishi.
Ndio.
Lakini kwa mfano arbitration ndio usuluhishi.
Usuluhishi, suluhishi, ndio.
Mediation tunasema ni upatanishi.
Mm.
Mm.
Kuna nyingine zinaitwa maridhiano na zingine ambazo sisi sasa tumefocus kwenye njia ya upatanishi ambayo bado inabeba tu usuluhishi.
Mm.
Hata Kiswahili tunasema tunaongelea
Usuluhishi ule lazima
Mm.
Kiswahili.
ili si kama nitakuwa nimeelewa vibaya, ili uwapatanishe lazima kuwe kuna usuluhishi ambao umefanyika.
Yeah.
Kwa sababu kama mtu akidai hiki akidai wewe unataka kuwapatanisha, lazima cheche zitatokea hapa.
Mm. Mm.
Lazima usuluhishi utokee kwanza ndio tunawapatanisha.
Mm.
Nitakuwa niko sahihi hapa?
Ni maneno ambayo tu Kiswahili tunakitumia na
Mm.
Kwa kila mtu namna anavyoelewa.
tofauti yake ni ndogo. Ukienda kwenye tafsiri ya sheria tukisema usuluhishi tunamaanisha arbitration, lakini upatanishi ni mediation.
Ndio. Arbitration ndio. Mediation.
Ehe, sasa sisi tunatumia neno usuluhishi ndio lilizoeleka, linafahamika zaidi.
Ndio,
Kwa hiyo dunia nzima inahangaika na njia hizi za usuluhishi.
Mm.
Tanzania nayo tumeona, sisi mahakamani tunaona mwitikio wa huku nyuma, kwa sababu hii sheria ya upatanishi au usuluhishi haikuanza leo.
Mm. Mm.
Kwenye sheria ya madai iko toka mwaka 1994, lakini uelewa ni mdogo.
Mm.
Sheria zingine zimekuja toka huku, zinakuja zinakuja mpaka mwishoni, marekebisho ya mwisho ni 2019 2020, marekebisho ambayo yanaipa nguvu sasa hizi njia za upatanishi.
Okay. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kuna mwitikio mkubwa, kuna mashauri yanamalizika kwenye hatua hii ya usuluhishi.
Ndio. Kabla hajafika hata mahakamani mwenyewe.
Kuna mengine ambayo hajafika mahakamani, tunaanza kukusanya takwimu ambayo tunaona mwitikio ni mkubwa, tulikuwa hatujui kwamba kuna nguvu inafanyika huko.
Ndio. Mm.
Kwa mfano, kwenye migogoro ya kazi mingi inaishia kwenye ile ngazi ya usuluhishi.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini ukija huku kwenye masuala ya ardhi, kuna mabaraza kule chini, nao
Mm.
Mabaraza ya ardhi ndio, ndio.
wanasuluhisha yale mabaraza ya ardhi.
Mm.
Kwenye mambo ya ndoa na familia, kwenye mabaraza wanasuluhisha.
Mm.
Kwa mfano, takwimu za mwaka jana zaidi ya mashauri 500 na kitu yamesuluhishwa.
Mm. Ndio.
Hayo ni nje kabisa ya mahakama, hayajagusa milango ya mahakama, ni kwenye ngazi ndio.
Ambayo haijagusa kabisa mahakamani. Kwamba huku ngazi ya jamii kabisa yamesuluhishwa na yameisha vizuri.
Mm.
Katika hayo imesema mia ngapi?
500.
500.
Na mara baada ya usuluhishi wake yakaishia hivyo hivyo au kuna namna yale mengine yalikuja mahakamani?
Sasa uzuri wa usuluhishi, kama watu wanaofanya vizuri, ule mgogoro huo unaisha, hauji tena mahakamani.
Moja kwa moja ni kweli.
Na hata mahakamani ukifika, tukaenda kwenye hatua ya usuluhishi, alichokuwa nakisema mheshimiwa hapo, ikatokea wale watu wakapatana, yale mapatano yao ndio tunayageuza kuwa hukumu ya mahakama au tuzo au decree tunasema kwa Kiingereza, ambapo ndicho hicho, kama hujatekeleza yale uliyokubaliana, mahakama iende tena kusikiliza kesi, inaenda kuambia tekeleza, tunatekeleza hichi ulichokubaliana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maanake ukimaliza pale hakuna rufaa.
Ndio.
Unaona, utekelezaji wake ni rahisi kwa sababu ndio ulichokubaliana. Unaona, na ikitokea wewe umekataa kutekeleza, basi tunaenda kutekeleza, tutakulazimisha utekeleze kile kile mlichokubaliana.
Okay.
Kwa hiyo hakuna tena kwenda mbele muda mrefu kusubiriana, hilo linakuwa halipo.
Ndio.
Kwa hiyo lina faida nyingi. Kwa mfano, ukienda mahakamani lazima uwe na akili, wakili.
Sawa sawa. Ndio.
Wakili ana gharama, we mwenyewe kwenda nenda rudi ni gharama.
Ni kweli.
Ukitoka mahakama hii ukufanikiwa, labda umesema mimi siriziki, sheria inakupa nafasi ya kukata rufaa ngazi nyingine. Kwa mfano kama unatokea mahakama ya mwanzo, utaenda mahakama ya wilaya, utaenda mahakama kuu, alafu uje mahakama ya rufani. Unaona huo mlolongo sio chini ya miaka 6 unahangaika mahakamani.
Yeah.
Gharama hizo anabeba nani?
Sawa sawa.
Unaona? Lakini ukiweza kulimaliza hili jambo kwenye usuluhishi, hizo gharama zote unaepuka.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi kwa upana watu wameanza kuelewa, na hii wiki ya usuluhishi ndio tunataka tuitumie sasa kuwaelimisha watu zaidi na zaidi kwamba tafadhali tumia huku, ni salama zaidi kuliko njia ya mahakama.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Katika wiki ya usuluhishi ni kwa namna gani sasa mmeweza kujisogeza kwa jamii? Kwa sababu nimeona wakati mnazungumza hapa ni elimu muhimu sana. Ni kweli tumeshuhudia wakati mwingine migogoro imechukua muda mrefu kwa kukosa tu usuluhishi. Laiti kama jamii ingetambua kwamba usuluhishi tungetoa kipaumbele katika makosa haya ambayo tumeorodhesha au migogoro tuliyohitaji hapa, tungeweza kupiga hatua kiuchumi. Kwa sababu unakuta wakati mwingine mtu alishafanya biashara ya gari, nishaona hii kesi, wafanya biashara ya gari baadaye wakashindwa kutofanya katika malipo. Umeona mwenzake chombo kiko barabarani kinaenda, akaja kushinda huyu ambaye alimuuzia magari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba baadaye ile hata thamani ya gari inazidi kupungua. Ni chombo ambacho kinaenda barabarani. Kwa hiyo lazima kifanyike mapema, ina maana mwenzake atake moja usingefanya nini? Wasingefanya hasara. Kwa sababu pia ikatokea na bwana huyu chombo kiko barabarani, lakini mwisho wa siku iliweza kukaa sawa na mambo mengine yafanyeje yakaendelea. Katika wiki hii ya kutoa elimu, ninyi kama mahakama mnafanya shughuli gani hasa kujisogeza kwenye jamii kwa ujumla?
Sawa, nashukuru. Pia swali ni zuri. Kwanza Watanzania kwanza waone ile mada ambayo tumeiweka hapo ndio kauli mbiu yetu ya wiki yetu ya usuluhishi, ambayo ni kuimarisha usuluhishi wa migogoro mbadala kama mbinu inayopendelewa ya kutatua migogoro nchini Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kauli mbiu yetu ya kufanya ya wiki ya usuluhishi. Na tumejipanga kwa maana kwamba tumejipanga kwanza, hatua ya kwanza ndio hii ya kutoa elimu.
Ndio.
Hii tulipokuja kwanza ni kwamba kuwajulisha watu kwamba kuna wiki inakuja ya usuluhishi ambayo itakuwa ndio wiki yao wenyewe. Kama wana nafasi sasa ya kutumia kujifunza, wajifunza kupitia Channel 10 kama hapa tunawapa elimu ya usuluhishi. Ndio hatua ya kwanza kabisa kubwa. Lakini pia ndio nafasi hii kubwa pia kuwajulisha watu hii wiki inapoanza, maana yake ni kwamba tuna mahakama zote Tanzania, sawa, zitakuwa zinafanya hii kazi ya usuluhishi. Na usuluhishi utakaofanyika ni kwamba kwa kesi zilizoko mahakamani na hata ambazo ziko mahakamani tumeshaandaa, kuna mfano kuna wasuluhishi binafsi ambao wameshajipanga wako tayari kushirikiana na mahakama na bado tuna ambao wako hawaja tunawakaribisha waje, lakini wapo ambao wameshajilist wako tayari kwa ajili ya kushirikiana na mahakama na tumeshawaruhusu kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo watakuwepo katika mahakama zetu kwa ajili ya kesi ambazo hazijafunguliwa mahakamani, lakini kwa kesi ambazo ziko mahakamani tutafanya usuluhishi kwa muda mrefu sana, kwa maana kwamba tutatumia muda mrefu sana kwa ajili ya usuluhishi, lakini pia tutakuwa na sehemu pia ya kutoa elimu. Kwa hiyo waje wajue faida za usuluhishi zinapatikana zikoje, ambazo kazigusia mheshimiwa hapa kwamba unapofika utajua kwamba kumbe utaokoa gharama kama ulivyosema mfano wako, amekaa huku gari imekaa hivi na hivi, lakini ile gharama maana yake ile gharama ya kukata rufaa kwenda huku kwenda huku itakuwa imepungua.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukiangalia hata njia inayotumia kwa ajili ya kufanya ile kazi yenyewe wataijua kwamba Hatuna kwamba labda utapigwa, utawekwa pingamizi kwamba umekosea kufanya hivi. Njia inakuwa sio rasmi sana, kwa maana kwamba hautakiwi kwamba labda uje na uvaaje, sijui ufanyeje, uongeaje.
Mm. Ehe.
Na hata mawakili pia kwenye chumba cha usuluhishi haongei, tunataka wenye kesi wenyewe waongee.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona kwamba tunatengeneza, kwa sababu unajua mteja ndo anajua kesi yake zaidi.
Mm.
Kwa hiyo tunampa nafasi mteja mwenyewe aongee.
Ndio.
Kwa hiyo hizo elimu zote watazipata hapa na watazipata pia wakifika kule.
Mm.
Na watajua pia hata zile nyaraka tutaonesha ambazo zinazoandaliwa kwa ajili ya makubaliano na tuzo zikoje, tutaonesha mahakamani. Na pia wakija pia kama kuna mabango tunayo, kwa mfano kama wakija katika mahakama kuu kituo cha usuluhishi, tumeshaandaa program maalum, watakuja pale wataona hata vyumba vya usuluhishi vikoje, kuna jinsi wanavyokaa.
Ndio.
Unajua kwenye usuluhishi ukae kama mahakamani, mahakama ya kawaida, kuna namna tunakaa, tunashauri tukae katika round table kama hii, yani kama hivi tunaweza kufanya usuluhishi na inafanyika vizuri kabisa, na haidhuru, unaweza kuweka hata mpaka chai ukanywa, hata maji ya kunywa mnakaa mnakunywa na mnaongea.
Mm. Tuzungumze. Eh. Eh. Ah, okay.
Na pia haikatazwi pia ukaamua kutoka hapo ukaamua kwenda hata hotelini.
Mm.
Unaona kwamba hayo yote ni kwamba tunawaelimisha kwamba yanafanyika na watu wetu wale wasuluhishi binafsi wanafanya, na hata sisi pia tunafanya.
Mm. Mm.
Na pia tunafanya pia hata kama ikitokea mtu yuko nje ya nchi hawezi kuja, tunafanya pia kwa njia ya mtandao.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo yote tunayafanya, hata katika wiki yetu pia tutafanya, na pia kawaida yetu tunafanya, ambao sisi tunaita ni visual court, kwa maana kwamba ni ndo mahakama mtandao.
Okay, sawa sawa. Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Utakuwa uko nchi nyingine, tutaongea na wewe na mtu ambaye yuko Tanzania, na pia tunafanya usuluhishi kwa muda wako mwenyewe unaotaka wewe.
Mm.
Hatukupangii labda njoo saa 4 kamili, wewe unasema muda wako ni saa ngapi, tunakusuluhisha.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia ukiangalia hata kama kuna mtu mwingine unaona kama kuna huyu akija anaweza kusaidia. Unajua kuna wengine anaweza kwamba mimi mgogoro wangu, ila akija mchungaji mfano, akija mchungaji anaweza kumaliza swala letu kwa amani, tunamruhusu aje.
Ndio. Okay.
Au akija shehe, si hatuna tatizo. Lengo tu ni kwamba watu wafike mwisho. Kwa hiyo wiki tutakutatoa elimu na tutafanya vitu kama hivi.
Sawa sawa. Mm.
Labda mheshimiwa pia anaweza akaongezea hapo.
Ndio, ndio. Karibu Mheshimiwa Maruma uongezee, lakini pia tunaomba utusaidie utoe wito kwa jamii sana katika wiki hii ya usuluhishi. Lakini pia tukumbushe inaanza lini mpaka lini inahitimishwa? Ndio, karibu.
Asante. Kabla sijaongezea, labda nianze na hili kwanza kwamba hii wiki ya usuluhishi hii ni mara ya kwanza tunaifanya Tanzania, na katika kutekeleza yale maazimio yaliyokuwepo ya kuhakikisha kwamba kila nchi ina promote matumizi ya usuluhishi.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hii wiki itazinduliwa tarehe 9 na inazinduliwa hapa hapa Dar es Salaam, na Mheshimiwa Jaji Mkuu yeye ndo atakuwa mgeni rasmi katika huo uzinduzi.
Sawa sawa. Mm.
Na baada ya hapo sasa kuanzia tarehe 13 mpaka 17 tutatoa fursa hiyo alikuwa anaiongelea hapa ya kusuluhisha mashauri.
Mm. Ndio, ndio.
Lakini wito wangu sasa kwa wananchi ni kwamba hii sio wiki ya kawaida, kwa sababu inabeba wigo mpana sana wa utatuzi wa migogoro, tofauti hata na kwenye sheria.
Ndio. Eh. Mm.
Tumejikita kwenye ibara ya 107 ile inayosema, inayotupa fursa ya kwamba mahakama isaidie katika kukuza matumizi ya usuluhishi. Sasa mahakama inashirikiana na wadau wote wanaofanya huduma za usuluhishi ambao wanatambulika kisheria.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wale wenye migogoro, whether iko mahakamani au iko nje ya mahakama, hawa wadau ambao wako nje ya mahakama tutakuwa nao kwenye hii wiki,
Mm. Ndio. Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
tumejipanga nao.
Eh.
Na kwenye ile migogoro ambayo iko ndani ya mahakama, mahakama wenyewe tumejipanga tukishirikiana pia na wao wapatanishi binafsi.
Sawa sawa. Eh. Ndio. Shukrani.
Kwa hiyo mtu asiangalie shauri lake labda limeshatolewa hukumu, lilifika kwenye ngazi ya rufaa, liko kwenye hatua za awali au liko kwenye katikati ya usikilizaji.
Ehe. Eh. Mm. Ndio.
Wao wakiona tu wanaweza kutumia fursa ya usuluhishi, kwenye hii wiki wanaruhusiwa kufanya
Kuna kwenye usuluhishi.
Yeah.
hivi. Kwa hiyo ni fursa ya aina yake, haijawahi kutokea na inatokea sasa.
Oh, safi sana. Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Mgogoro ni wa wale wenye mgogoro.
Mm.
Mahakama, vyombo vingine vyote vinasaidia tu kutatua ule mgogoro, lakini wao wakiwa tayari na wao ndio wenye kutoa maamuzi yao wenyewe, wanachoamua sisi ndio tunachotekeleza.
Mm. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo haijalishi yuko kwenye hatua gani, yeye aje na upande mwingine umekubali.
Shukrani sana. Ndio.
Cha msingi ni kwamba pande zote zimeridhia kufanyiwa usuluhishi.
Sawa sawa, shukrani.
Wakisharidhia wanafanyiwa usuluhishi.
Ndio. Asante sana.
Na hilo lilikuwa ni swali langu linalofuata, bahati nzuri umelijibu juu kwa juu huko huko kwamba kuna mtu mwingine anaona sasa mbona hii imekuwa fursa hii, kwani hii kesi kwa mahakamani na mahakamani kishapigwa nyundo pigwa nyundo, naomba turudi kwenye usuluhishi. Kumbe inaweza ikatoka mahakamani likarudi kwenye usuluhishi, mahakama itaridhia.
Ikarudi kwenye usuluhishi.
Kwa hiyo imekuwa ni fursa nzuri sana. Mimi ni washukuru sana kwa kuja. Nianze kukushukuru Mheshimiwa Zahra Abdalla Maruma, Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kituo cha Usuluhishi, lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mwandamizi Mahakama ya Wilaya Ilala, Hakimu Mohamed Burhan. Asante sana kwa kuja.
Nashukuru, nashukuru sana.
Kwa kweli usuluhishi tumeelezea vizuri sana. Kumbe kwenye usuluhishi unakunywa hata kahawa pale. Mnasuluhishi bwana, hapa inabidi tufanye hivi.
Kabisa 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 kabisa.
Mbona mambo madogo haya mambo? Unajua kuna namna ya usuluhishi eh? Nikitoka hapa mtaniambia sifa za kuwa msuluhishi. Mbona na mimi nikawa na sifa sifa kidogo nikajiunga kwenye usuluhishi.
Hakuna tabu, hakuna tabu.
Inawezekana.
Asante. Basi tujiunge na wenzetu kutoka Dodoma ambao wanakwenda kuzungumzia pia umuhimu wa chakula na lishe na mgeni Dr. Ephraim Simbeye ambaye ni mkurugenzi wa udhibiti ubora wa shule, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mtazamaji, endelea kuwa nasi. Na mtazamaji Channel 10, basi sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tujiunga na wenzetu kutoka Dodoma ambao kama ambavyo nilikueleza hapo awali kwamba watakwenda kuzungumzia mada muhimu kabisa kuhusiana na umuhimu wa chakula na lishe shuleni. Kama ambavyo nafahamu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuzingatia masuala ya lishe.
Jijini Dar es Salaam, na karibu sana mtazamaji wa Channel 10 katika kusongesha hili gurudumu la Baragumu Live, na ambao wameanza toka asubuhi na mapema na sasa wanaturudishia kijiti hiki kutoka hapa moja kwa moja jijini Dodoma.
Naam.
Jina langu ni Leonard Mwacha, na kama ambavyo umekwisha kuambiwa kwamba mwanzoni kabisa tutakuwa tunazungumzia masuala mazima ya umuhimu wa chakula na lishe katika shule zetu za msingi na sekondari, na ambaye tutazungumza naye siku ya leo ni Daktari Ephraim Simbeye. Huyu ni mkurugenzi wa udhibiti ubora wa shule, anatokea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Yeye ndo ambaye atatupa madini siku ya leo kuhusu lishe na chakula mashuleni. Kabla sijakwenda moja kwa moja kwenye swala ambalo nataka kuuliza kuhusu hali ya chakula na lishe mashuleni, kuna tofauti daktari, lishe na chakula au ni kitu kimoja?
Naam.
Maana hapo naona lishe na chakula shuleni. Au unaweza ukala chakula usipate lishe.
Yeah.
Ipo hivyo. Tofauti nini hapo kwa haraka?
Kwanza niwashukuru sana Channel 10 na kwa kutukaribisha Wizara ya Elimu kuja kutoa angalau elimu kwa umma kuhusu swala la lishe shuleni. Nachoweza kuzungumza ni kwamba kuna chakula lakini kuna lishe iliyo bora shuleni. Kwa maana ya kwamba lishe inatakiwa ijumuishe makundi yote ya chakula. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndani ya chakula tunayo makundi ya kujenga, kuongeza joto, chakula cha madini. Kwa hiyo lishe ile sasa iliyo bora inapomfikia mtoto ndio inapoondoa utapiamlo katika afya ya mtoto.
Shule zetu hizi tuna vyakula, tuna lishe au tuna vyote kwa pamoja?
Tunayo lishe. Kwenye shule zetu zote tunazo lishe ambazo zinatolewa kwenye shule zetu, na tunashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi kubwa anayoifanya namna ya kuboresha swala la uendeshaji wa elimu kwenye shule zetu.
Okay. Na Tanzania kama moja ya wanachama wa mataifa mengine, tuliungana kusherehekea siku ya lishe na chakula shuleni. Tuliadhimisha tukiwa katika hali gani huku kwenye shule zetu?
Naam, nakumbuka maadhimisho yamefanyika mkoani Dodoma na Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho yale kitaifa. Niseme tu kwamba hali ya chakula nchini kwa shule zetu za msingi na sekondari ni nzuri. Navyoweza kuzungumza sasa hivi ni kwamba hadi kufikia Februari 2026 Tanzania tulikuwa na shule zipatazo 25,981. Katika shule 25,981 shule za msingi ni 20,881 na shule za sekondari ni 5,920.
Na shule zote hizi zinajumuisha watoto wapatao milioni 15.3. Katika shule hizo sasa wanafunzi wa shule za msingi ni milioni 12.2 na wanafunzi wa sekondari ni milioni 3.09. Lakini wanafunzi wanaopata huduma ya chakula katika shule za msingi na sekondari ni zaidi ya milioni 9,792,000 na pointi. Na hiyo ni sawa na asilimia 64.1. Kwa hiyo utaona kwamba tumevuka nusu ya asilimia 100. Kwa hiyo hali ya chakula nchini kwa maana ya kwa shule zetu kuanzia awali, msingi na sekondari iko vizuri.
Okay.
Katika wanafunzi hao sasa kwenye msingi tu, katika wanafunzi hao milioni 12, wanafunzi milioni 7.7 wanapata chakula, ambayo ni sawa na asilimia 63.26 kwenye shule za msingi tu. Lakini ukienda kwenye sekondari ambao kuna wanafunzi milioni 3, wanafunzi milioni 2, zaidi ya milioni 2 wanapata chakula ambayo ni sawa na asilimia 66.47. Kwa hiyo utaona kwenye shule zetu tuko vizuri. Chakula kinatolewa kwa wanafunzi wetu ambayo ni lishe iliyo bora pamoja na maji safi.
Okay. Kwanza hongereni, naona asilimia kule ziko 60 na ingekuwa ni mathematics hapo hapo unaenda kwenye CPA kabisa kuzitafuta huko.
Asante. Ndio.
Sasa lakini hatuwezi kuacha kuzungumzia ile kundi ambalo limebaki, asilimia hizi takriban kama 37 hivi ambazo zimebaki ambao hawapati chakula shuleni pengine. Changamoto hapa ni kitu gani?
Changamoto hapo ninachoweza kuzungumzia ni kwamba kwanza ni uhamasishaji kwenye level ya jamii. Kuna baadhi ya wazazi kutopenda kuchangia chakula. Hali hiyo inapelekea sana kutotekeleza sasa na kutofikia ile asilimia 100. Kwa hiyo ndio maana utaona kuna asilimia zaidi ya 60 na 64 asilimia hiyo pointi moja, maana yake ni zaidi ya asilimia 35.9 hivi ambao bado hao ndio tunaendelea sasa kuendelea kuhamasisha swala la uwepo wa chakula shuleni na kwamba kuhakikisha watoto wanapata chakula shuleni. Sasa kwa sababu chakula ni jukumu la serikali pamoja na jamii kwa ujumla, wazazi na walezi, ndio tunafanya sasa uhamasishaji muda wote kwamba tuhakikishe watoto wetu wanapata chakula wapo shuleni, hasa hasa chakula cha mchana.
Hivi kuna mara mbili, kuna ugumu wa maisha pengine na changamoto ya nia ile ya kuchangia chakula kwa sababu mtoto wako anaenda kula.
Ndio.
Katika tafiti ambazo mmefanya, mnavyokutana na wazazi, changamoto ni nia kwamba hawana baadhi yao au ni ugumu wa maisha pengine?
Baadhi ni ule mwamko tu, mwamko tu kwamba hataki, hajaamua kuchangia, lakini si kwamba na hali ngumu kiivo.
Oh.
Sasa hivi wananchi Tanzania tuko vizuri, nchi nzima unaweza kusema kwamba tuko vizuri. Kwa hiyo ni mwamko tu wakati mwingine wa baadhi yao kutotaka kuchangia chakula shuleni, lakini sehemu kubwa ya wananchi wana mwamko mkubwa wa kuchangia chakula shuleni.
Sasa nilichokuwa nakitaka sasa ndio kiko hapa.
Ndio.
Kwa wale ambao ni wazazi na hawafahamu, pengine hawajui umuhimu wa chakula na lishe mashuleni, hasa chakula cha mchana kwa watoto wao, ambao kile chakula ni watoto wao wanaenda kula kile. Hebu tuambie umuhimu wa hili jambo katika shule zetu za msingi na sekondari.
Umuhimu wa chakula shuleni.
Yes.
Kwanza, wanafunzi wanapokuwa wameshiba wanakuwa wachangamfu. Yaani ukifika shuleni mwenyewe utaona tu kwamba shule iko hai, wanafunzi wanabashasha, wanafunzi wamefurahi. Lakini jambo la pili, uelewa wa wanafunzi wakati wa ufundishaji darasani, wanaelewa vizuri, kwa maana ya performance ya watoto inakuwa nzuri sana. Kwa hiyo mwalimu anafundisha na mwanafunzi anapokea, na katika mapokeo yale sasa mtoto anaelewa sana. Lakini umuhimu wa chakula mwingine ni swala la kuondoa utoro rejareja. Unajua wakati mwingine mtoto akiwa na njaa anaweza kaanza kutoroka toroka tu, nitafuta chakula na nini. Kwa hiyo utoro rejareja ule unaondolewa. Kwa hali hiyo sasa inahamasisha mahudhurio shuleni. Uwepo wa chakula shuleni unasaidia sana mahudhurio shuleni. Swala hili linasaidia sana hata walimu kufikia mada walizozikusudia. Kwa hiyo mdondoko wa wanafunzi shuleni waweza kuondolewa tu kwa sababu ya ukosefu, kwa sababu ya uwepo wa chakula shuleni. Ukosefu wa chakula unaweza kusababisha utoro wa watoto na mdondoko. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba kwenye shule zetu mahudhurio shuleni yakawa ni mabovu kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Lakini ukienda shule ile ambayo kuna chakula cha mchana kinatolewa, unakuta madarasa yamejaa na watoto wanafurahi. Lakini pia ufundishaji na masomo unakwenda vizuri, na ukiangalia mwishoni ufaulu wake unakuwa mkubwa sana. Kwa Kwa hiyo unachoweza kuzungumzia ni kwamba uwepo wa chakula shuleni unaleta uhana katika swala la ufundishaji na ujifunzaji darasani.
Niliwahi kuzungumza na mama mmoja wakati hapa hapa jijini Dodoma, anakuambia kabla hajaanza kuchangia chakula shuleni au hajakuwa na utaratibu, mwanaye akija nyumbani anakuwa amenyong'onyea kama vile hana raha, lakini walivyoweka uzuri hapa wanakunywa uji wa mchele.
Ndio.
Kwa akasema akija nyumbani amechangamka, anacheka, anafurahi na akagundua na utoro ukaisha. Pengine ikawa ndio kitu ambacho kinahamasisha sana wanafunzi, na pengine hata mzazi asifahamu kwamba mtoto anakuwa na mwamko wa kwenda shuleni, kuwahi, kuhudhuria vipindi kwa sababu anajua mchana kuna kitu, Kwenye tafiti yako kuna kitu ulichogundua kuhusu masuala ya vyakula shuleni katika tafiti zako ambazo umezifanya, ambazo unaona kabisa hiki kinaweza kikasaidia sekta ya elimu, wazazi na nani nzima ya elimu, mnyororo mzima wa elimu, na kuzingatia katika masuala ya udhibiti ubora pia hapo?
Ndio. Kuna chakula. Katika tafiti zangu nimegundua kwamba uwepo wa chakula shuleni unahamasisha sana sana wanafunzi kupenda shule. Yaani kuna mtoto anakwenda shuleni kwa sababu mchana kuna chakula, ana uhakika kuna chakula.
Ana uhakika.
Kwa hiyo mimi mwalimu ninapofundisha nina uhakika somo langu kueleweka vizuri.
Kuna namna pia inarahisisha na kupunguzia kazi walimu kutokutumia nguvu sana.
Yes. Inapunguzia sana. Yes. Yaani kwa maana ya kwamba sasa mwalimu hauna haja ya kutumia nguvu sana katika kuhamasisha, kwa sababu wanajihamasisha wenyewe, ni inner motive, inatoka ndani moja kwa moja, yeye mwenyewe anaamua kwamba nawahi shuleni na mchana kuna chakula. Na hili sasa unaliona kabisa kwamba kwenye tafiti zetu kwamba kumbe uwepo wa chakula shuleni unasaidia sana wanafunzi katika mahudhurio. Na mimi katika tafiti nilizozifanya ni kwamba katika zile shule ambazo nilizifanyia utafiti niliona kabisa kwamba shule ambazo zinatoa chakula shuleni kwa kweli mahudhurio ni makubwa kuliko shule ambazo hazitoi chakula shuleni. Na ndio maana nachoweza kusema ni kwamba uwepo wa chakula shuleni kwa kweli ni suluhisho la utoro shuleni kwanza. Lakini uwepo wa chakula shuleni ni chanzo cha wanafunzi kuwa na uelewa mkubwa shuleni. Zamani ilikuwa kwamba mnapanga masomo yale ambayo magumu magumu na yapangwa kwenye ratiba kwamba yanaanza saa 1, saa 2 mpaka saa 6.
Asubuhi Kumbe mlikuwa mnapanga nyie.
Sasa sisi walimu unajua kabisa kwamba hapa watoto wametoka nyumbani wana nguvu.
Hatimaye leo tumejua. Kumbe nyie ndio mlikuwa mnatupangia mathematics na physics ya asubuhi.
Ili kwamba somo langu nitakapofundisha watoto wataielewa vizuri. Alafu mwisho saa 9 huko tunaweka michezo. Kwa kipindi kile sasa mtoto ameshapata masomo safi, sasa nenda kacheze sasa ili kujenga.
Au stadi za kazi.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba sasa watoto wakipata chakula shuleni inasaidia sana uelewa wao kuwa mkubwa.
Okay.
Ndio.
Ni kweli sasa hivi tunapiga hatua mpaka tumefikia 60% na tunatamani kufika hata 80% na 100%. Lakini lazima tuwe na mipango, mikakati ya kufanya jambo liwe endelevu. Kwa sababu tukisema kama tukirelax kama tumefika, huenda sasa tumefika 62% tukashangaa tumeshuka 50% na tukawepo hata kwenye kurudi nyuma. Kuna mikakati imeweka ya kuhakikisha kwamba hizi asilimia kwanza tunazi maintain, lakini pia tunapiga hatua mbele zaidi.
Ndio. Moja, serikali imeunda mwongozo wa lishe shuleni ambapo ule mwongozo umezinduliwa mwaka 2021 na unaendelea kutekelezwa. Na idara ya udhibiti ubora, Wizara ya Elimu kupitia idara ya udhibiti ubora wa shule tunafuatilia hali ya utekelezaji wa ule mwongozo. Hii yote ni katika kufanya uendelevu wa uwepo wa chakula shuleni unazingatiwa. Lakini mbali na ule mwongozo tunao wadau wa elimu ambao nao pia wameendelea kutushika mkono na kuunga mkono kama serikali. Tunayo mashirika mbalimbali ambayo yanaendelea. Kwa mfano shirika la chakula duniani WFP, World Food Program ni moja kati ya mashirika ambayo tunaendelea tunashirikiana nayo. Lakini Feed the Children, World Vision na mashirika mengine mengi, UNICEF, tumekuwa nao karibu sana katika swala la uendelevu wa chakula kwenye maeneo yetu ya shule. Lakini tumeendelea kuhamasisha mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha kwamba elimu ya kujitegemea EK inaendelea kuhamasishwa kwenye shule zile ambazo zina mashamba, watoto waendelee kulima Na kuendelea kukitumia kile chakula kwa ajili ya faida yao wao wenyewe. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tunawahamasisha kulima chakula, lakini pia kuwa na bustani ndogo ndogo ndani ya shule zetu. Lazima shule iwe na bustani, zile mboga mboga ndizo wanazotumia kwa ajili ya chakula wao wenyewe. Lakini mbali na hiyo, kuna swala la ufugaji wa kuku na wanyama wadogo wadogo, ambayo inasaidia sana kwa wao wenyewe kutumia kwa ajili ya chakula. Kuna baadhi ya shule wamefuga, wana mabwawa ya samaki, na samaki wao wanatumika kwa ajili ya chakula chao wao wenyewe. Lakini katika hali ya uendelevu tunasema hivi, serikali zetu za mikoa, yani kupitia vikao vya RCC, DCC, kamati za maendeleo za kata, bodi za shule, kamati za shule, kuhakikisha kwamba mada ya chakula shuleni inakuwa ni mada endelevu, kwamba hii ni mada ambayo lazima ijadiliwe kila mara kuhusu chakula shuleni, chakula shuleni.
Okay.
Lengo ni kwamba tuhakikishe kwamba angalau tunaifikia ile asilimia kutoka 64 twende mbele zaidi.
Okay.
Lakini tuhamasishe swala la wanafunzi sasa na mahudhurio na uelewa darasani uweze kuwepo. Lakini ni vizuri basi kwenye halmashauri kutumia hata vyombo vya mawasiliano. Tunazo redio za wilaya, halmashauri za mbalimbali za halmashauri za wilaya zinazo redio ndani ya halmashauri zao, ambazo wanaweza kutumia zile redio kuhamasisha umma, kuhamasisha jamii kuendelea kuchangia chakula kwa watoto wao wawapo shuleni. Swala hili likishakuwa hivyo itakuwa ni endelevu sasa, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kukidhi kila haja.
Okay.
Naweza kuambia tu ndugu mtangazaji, kwa mwaka 24/25 bajeti ya serikali kwenye chakula ilikuwa bilioni 209 point kwa ajili ya chakula cha wanafunzi.
Kwa ajili ya wanafunzi.
Na hali hii sasa unaona kabisa kwamba serikali inaweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula, lakini ni lazima jamii sasa iunge mkono juhudi za serikali. Serikali inafanya kazi nzuri na jamii lazima tuunge mkono kwa kuchangia nguvu kazi, kwa kuchangia chakula, kwa namna yote ambayo imeelekezwa. Na waraka wetu wa elimu namba 3 2016 umeelezea majukumu mbali na elimu bila ada, kuna majukumu madogo madogo ambayo wazazi wanapaswa kushiriki ili kuhakikisha kwamba elimu yetu inaendelea kupata nguvu na kuendelea, ikiwemo chakula.
Hivi ni nani anapanga au kuamua wanafunzi wale nini na kwa wakati gani? Kwa sababu pia unajua kila mahali tuna tamaduni. Unajua hata chakula ni sehemu ya mila na desturi na tamaduni zao. Kuna watu kwao ni mchele, kuna watu kwao ni wanatumia labda mahindi, wengine wanatumia mihogo. Hivi vyakula vingine wakati mwingine hata kama ni vya asili vina nafasi kwenye hiyo miongozo, au ni sheria imepangwa labda wale chakula cha aina fulani kwa nchi nzima?
Chakula kinapangwa na kamati ya chakula ya shule husika.
Okay.
Kwa sababu kwenye shule zetu tunazo bodi za shule, tunazo kamati za shule. Lakini ndani ya bodi ya shule kuna kamati ndogo ndogo. Kuna kamati ya ujenzi, kuna kamati ya manunuzi, kuna kamati ya mapokezi, kuna kamati ya chakula, kuna kamati ya mazingira, kuna kamati ndogo ndogo za nidhamu za shule. Sasa hizi kamati zinashirikishwa na kuona kwamba wale chakula gani, lakini kulingana na mazingira yale unaweza ukafika mahali, kwa mfano ukienda kama kule wilaya ya Kyela, kule Lazima niende Kyela.
Unajua lazima utaenda tu.
Kwa mfano Kyela kinachopatikana ni mchele, mpunga kwa wingi.
Ndio.
Ukienda kule Mbarali unakutana na mpunga kwa wingi. Lakini ukienda kule Songea utakutana na kilimo cha mahindi kwa wingi. Kwa vyovyote vile chakula kitapangwa kulingana na mazingira na upatikanaji wa aina ya chakula kinachopatikana mazingira yale.
Wanafunzi ambao kwa bahati mbaya na hawakupenda wao, lakini wanafunzi wazazi wao wamekuwa na changamoto za kudelay kuchangia hivi vyakula, wao wanawekwa katika kundi gani? Huwa hawali hivi vyakula au wanakula na wanafunzi wenzao huku mkitafuta jitihada za kuwatafuta wazazi wao?
Kwa kweli hatujamtenga mtoto. Mtoto hajatengwa. Watoto wote ni wa serikali, watoto ni wa taifa, watoto ni wa jamii. Haiwezekani watoto wengine wakawa wanapata chakula pale, eti mtoto huyu kwa sababu labda uwezo duni asipate chakula. Hapana, watoto wote wanapata chakula vile ipasavyo.
Kwa hiyo hakuna kundi la mtoto ambao limeachwa nyuma. Na katika hii niliyokuwa nakwambia, kwa mfano bajeti serikali ya bilioni 209 iliyopita ya mwaka wa fedha 24 25, wanafunzi zaidi ya 790 na ni watoto wenye mahitaji maalum wapo ndani ya utekelezaji wa bajeti ya chakula ndani yake. Kwa watoto ambao uwezo wao au wazazi wao hawajaweza kuchangia au ni mazingira ambayo yameshindwa kuwawezesha, na wao tunawajali. Hatujamwacha mtoto yote nyuma, na watoto wote ni wetu, lazima watoto wote waende pamoja na wenzao.
Daktari, wazazi wasija wakaona kama unawapa matumaini kwamba hata msipochangia watoto wenu wanakula.
Sio kweli, sio kweli.
Wasije akasema hatuwatengi wanakula, kwa hiyo wasije akasikia huko wakasema ah, kumbe hata tusipochangia wanakula.
No, hili linafanyika katika hali ya utu, lakini lengo zima la serikali ni kuhamasisha kila mzazi kuhakikisha kwamba chakula ambacho mtoto angekula mchana, kama angekuwa yuko likizo nyumbani, angekuwa yuko nyumbani wakati huo, angekula tu mchana lazima.
Zungumza nao. Yeah, ni kweli.
Kile kile chakula anapaswa kuchangia shuleni ili mtoto wake asishinde na njaa. Kwa mfano wewe fikiria watoto wamewahi kuanzia saa 12 Wamewahi kwa sababu utaratibu ni kwamba saa 1 mtoto yuko shuleni.
Asubuhi. Yeah.
Sasa kama ifika saa 1 atakaa hapo shuleni mpaka muda wa kuondoka saa 10:30.
Wengine wanadi masomo ya jioni yale.
Ndio sawa, remedial classes. Wengine wana masomo ya jioni. Sasa mtoto hajala toka asubuhi. Hebu ona, ni ukatili mkubwa mtoto kutokula chakula cha mchana.
Daktari, hapo nitupie kitu kidogo. Kama wana watoto wawili kwa mfano, au hata tuseme mmoja, ukitaka kumwandalia chakula nyumbani yeye kama yeye na kile cha kuchangia shuleni, hivi kipi kina gharama kubwa sana?
Ndio. Ndio. Sasa hapo calculation zinategemeana inategemea na familia yako.
Daktari wewe, lakini unataka kumwandalia huyu mmoja au hata kama ni wawili, unauandalia chakula cha kwao, unapika, ununue.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbuka utanunua kama ni nini, utatumia gesi, mafuta, unaandaa chakula na kile cha kuchangia kule shuleni cha wengi, kipi kina gharama? Wewe si
Kina gharama cha nyumbani. Kwa sababu hapa tunatumia kwanza nishati, wewe mwenyewe, viungo, vitu mbalimbali, muda wako.
peke yako, peke yako, peke yako.
Lakini ukichangia shuleni, kumbuka inaungana na wenzake, wanapikiwa pamoja. Na nikwambie tu ukweli bwana, chakula pamoja kinaleta furaha. Wewe hujaona chakula hata kama kiwa kibaya, lakini mkiwa wengi inakuwa kitamu. Kwa hiyo watoto wanapokuwa wamechangiwa chakula kule shuleni, kwao sasa inakuwa ni nzuri zaidi kuliko mtoto kuja kula nyumbani.
Tukitoka
Sasa hebu fikiria mtoto ametoka asubuhi anarudi saa 8, anarudi saa 11, anafika nyumbani amechoka. Lakini kama angepata chakula cha mchana, ndio ile tumezungumza, atakuja mchangamfu, ameelewa. Unakuta mtoto anakuja na kushangilia baba. Kwa nini? Ana nguvu, amepata chakula.
Dokta, lakini unajua wakati mwingine ni jambo ambalo tunaweza tusione labda umuhimu wake katika kuzungumza hili, lakini lina umuhimu pia.
Ndio.
Nafikiri kwangu mimi binafsi, utandawazi wa siku hizi, wazazi wanakula kwa wameshika simu, hawana muda wa kuzungumza na watoto. Hamna, hata kama mezani hatuzungumzi, lakini kuna ile hali mnakula unauliza labda siku imeendaje na vitu vingine kama hivyo, au wakati mwingine kila mmoja anakula kivyake.
Ndio. Ndio.
Nafikiri hata shuleni wanapokula kwa wanafunzi wenzake jopo lile, kuna kitu kinaongezeka kwenye mtizamo, kwenye fikra, hata kwenye afya pia ya akili. Kwa hiyo nafikiri kuna haja mzazi, hata kama huwa haukai na mtoto wako kala chakula pamoja, achangie shuleni akana na wanafunzi wenzake.
Na niseme tu kwamba wanafunzi kula pamoja inasaidia sana, kwanza kwenye swala la kitabia.
Nadhani inasaidia sana.
Tabia zao zinajengeka wanapokuwa wako pamoja. Kwa hiyo watoto kwanza wanafahamiana. Tabia yao, kufahamiana inaongeza urafiki. Yaani kitendo cha kula pamoja kinaongeza urafiki kwa wao wenyewe, kujengeana tabia njema, lakini kuleta ushirikiano na umoja. Na mwisho wa siku ndio tunasema watoto wanajenga uzalendo. Mimi mpaka leo ukiniambia, ninakumbuka nikiwa form 1 tukiwa tunaenda kupanga mstari kwa ajili ya chakula. Na nakumbuka jamaa zangu tulivyokuwa tunashirikiana, yaani mnachukua chakula, mnakula kwa furaha kabisa.
Kwa hiyo na kabisa.
Na ukoko mnaomba zungumza. Hata kama ni daktari lakini zungumza ile ilikuwa la kweli ile.
Kwa kweli, kwa sababu haujapata udaktari bila kupita kwenye level zote za elimu.
Na ni nzuri sana hii.
Kwa sababu ndio, na ili umjenge mtoto katika hali ya mahusiano mazuri, ni vizuri watoto wakashirikiana katika chakula.
Hawajuagi tu. Yeah.
Huwezi kuamini, leo unakutana na Kulinge Mongi hapa Dodoma, unakuta tulisoma naye form 1. Lakini nakumbuka nini? Nakumbuka wakati tunapata chakula pale, tunakula chakula kwenye zile meza za shule za chuo. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba chakula cha pamoja kwa watoto kinaleta mshikamano. Mnakuwa na mshikamano, mnakuwa na umoja, mnakuwa na uzalendo fulani hivi. Yaani mnakuwa na spirit ya familia. Ile shule watu mko zaidi ya 1000, lakini mnakuwa kitu kimoja. Kwa nini? Mnapata chakula pamoja, mnacheza pamoja.
Okay. Dokta, mnaua kama wadhibiti ubora pia huwa mnahakikisha au kwa namna gani mnahakikisha kwamba chakula kinachotolewa na wazazi kinawafikia moja kwa moja wanafunzi na kile kile ambacho mmekusudia nyinyi kama ninyi, hakibadilishwi kwa chochote kile na ubora unabaki pale pale?
Idara ya udhibiti ubora wa shule tunayo kazi ya ufuatiliaji wa ufundishaji shuleni. Tunazo nyanja 8. Nyanja mojawapo ni nyanja ya mazingira. Katika mazingira tunaangalia ubora wa mazingira, mazingira yanayovutia katika ufundishaji, lakini ndani ya mazingira tunaangalia pia swala la uwezeshaji wa chakula shuleni. Chakula kinachochangwa shuleni na wazazi, tunahakikisha kwamba kwanza kamati ya shule imeunda kamati ndogo ya chakula ambayo kamati hiyo inafuatilia michango, inayo register ambayo imeiweka pale kwamba nani amechangia nini na watoto wangapi na chakula kinatolewa kwa namna gani. Kwa hiyo idara yetu tukishafuatilia kama udhibiti ubora wa shule, moja ya ubora ni pamoja na uwepo wa chakula shuleni. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba lazima kwenye shule kuna chakula, lakini kumbuka ndani ya shule kuna idara ya udhibiti ubora wa ndani wa shule ambayo kamati ya udhibiti ubora wa shule wa ndani inasaidia na udhibiti ubora ambao iko kwenye wilaya. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila kilichochangwa kinapatikana na watoto wanakipata kama kilivyo, hakuna kinachochepushwa kutoka pale kwenda sehemu nyingine viwawe vyovyote vile. Kwa ni na idara ya udhibiti ubora wa shule inapofuatilia taarifa hizi inatuletea level ya wizara kuhakikisha kwamba tunajua nini kinachoendelea kwa kila shule. Kumbuka katika nchi nzima tuko zaidi ya 2000 wadhibiti ubora wa shule. Kwa tunafuatilia kila shule nini kinachoendelea, hali ya utoaji wa chakula, hali ya ufundishaji, hali zote za usalama wa watoto wawapo shuleni. Ndiyo kazi yetu ya udhibiti ubora wa shule, kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Na hii hatuwezi compromise kwenye swala la standard. Kwenye swala la standard, kama idara ya udhibiti ubora wa shule tumesimama katika mstari ulionyooka kwa kuzingatia miongozo ambayo serikali inaitoa kwamba tuhakikishe kwamba level ya utoaji wa elimu ni ile inayokubalika ndani ya taifa letu, kikanda na kimataifa. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba ndani ya serikali yetu, tukiangalia na nchi jirani, tukiangalia kimataifa, tuko wapi? Na nikwambie tu ndugu yangu, Tanzania tuko vizuri sana.
Hongereni.
Tuko vizuri sana kwenye elimu. Tanzania tuko vizuri. Na utekelezaji wa mabadiliko haya ya sera na mtaala tumeendelea kuyasimamia vile ipasavyo.
Okay. Okay. Tuna dakika moja tu dokta, na nitaomba kidogo, kuna watu hatujawazungumzia hapa, utawashukuru mwenyewe na ni kundi muhimu, wapishi wanaopikia watoto.
Ndio.
Hilo ni kweli, huwezi kuzungumzia lishe chakula bila kuwazungumzia hawa wapishi ama mama zetu au baba zetu ambao wanapikia hawa watoto. Lakini maafisa lishe, maafisa lishe wa mkoa, wa wilaya, hata kama wakata, ambao pia niliwahi kukutana nao pia wanatembelea hizi shule. Ni kwa namna gani mnashirikiana na hawa watu katika mafunzo ili kuhakikisha kwamba nyie wanafikisha kile ambacho nyie mnakitaka?
Sawa. Nipende kuwashukuru sana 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 maafisa lishe kwa ngazi zote, kuanzia shuleni, kata, kijiji, kata, wilaya, mikoa na wizara. Tunashirikiana sana. Hata katika maadhimisho yetu ya kitaifa, unakumbuka tulikuwa na maafisa lishe kwenye nchi nzima, na hata maafisa elimu wanaosimamia masuala ya lishe shuleni walikuwepo. Nadhani namkumbuka yule bwana alitoa ushuhuda kutoka Njombe, namna ambavyo shule zote za mkoa wa Njombe zinavyotoa chakula shuleni. Tunawashukuru sana, lakini tunawashukuru sana wapishi walioko shuleni, kwa sababu bila wapishi hatutaweza.
Umemaliza kila kitu, hamtaweza.
Tunakimbizana kidogo na sekunde zilizobaki.
Ndiyo.
Unganisha hapo pia na wito kwa wazazi, bila kusahau wanaofanya vizuri pia.
Wito wangu kwa wazazi, Wito wangu kwa wazazi, kwanza ni washukuru wazazi ambao wanaunga mkono juhudi za serikali, kwa sababu serikali peke yake haitaweza kukamilisha kila kitu kwa 100%. Na washukuru sana wazazi ambao wanachangia chakula kwa kadri wawezavyo. Lakini wito wangu kwa wazazi, tuendelee kuchangia chakula shuleni ili watoto wetu wapate chakula, ili taaluma shuleni iweze kufanikiwa vile ambavyo tungetamani tufikie malengo ya dira ya 2050.
Umemaliza kila kitu. Ngoja kabla sijafunga, unachangia chakula shuleni pia wewe?
Mimi nachangia. Ndio nachangia. Nachangia chakula. Mimi ni balozi wa chakula, chakula.
Tungemuita naibu waziri hapa aondoke na wewe. Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, asante sana kwa kuchagua kilicho bora kabisa. Huyu alikuwa Daktari Ibrahim Simbeye, ni mkurugenzi wa udhibiti ubora wa shule, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tulikuwa tunazungumza umuhimu wa chakula na lishe shuleni. Mimi nimepata chakula shuleni, ndio maana niko hapa siku ya leo na nikafaulu vizuri. Sasa mzazi, kazi kwa kuhakikisha kwamba mtoto wako anapata chakula shuleni. Mimi naitwa Leonard Mwacha kutoka hapa Dodoma, lakini msimamizi wa matangazo Kuringe Mongi, fundi mitambo Matendo Kasiki. Sasa nikurejeshe moja kwa moja Dar es Salaam kuendelea na vipindi vingine vinafuata ikiwemo marudio ya Asubuhi Njema. Asante sana kwa kuchagua kilicho bora kabisa.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.